Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikiendelea kuipigia debe au kuipigia chapuo sekta na biashara nzima ya utalii katika ardhi ya Tanzania. Lakini imedokezwa ya kwamba moja ya mambo muhimu kabisa katika mnyororo mzima wa biashara hii ya utalii ni kuongeza idadi ya vyumba kwa maana ya vitanda vya kulala wageni wanaofika katika ardhi ya Tanzania.
Naenda kufungua rasmi Naibala Resort kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Na hapa ni moja kwa moja kutoka katika hoteli hii mpya ya kitalii Naibala Manyara Lodge, ambayo kwa siku ya kwanza tu imeonyesha kuwa na mwitikio mkubwa kwa kupata wageni wa kitaifa na kimataifa.
The facility is beautiful. Have a swimming pool, have
A good food, a very good food.
A big
In Tanzania,
This man likes food.
Look at me, look at me, look at me.
Hakuna matata.
In Tanzania, you eat a lot, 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 very good food.
And I can add, we have a good staff in the Good staff.
Good staff, yes. Yes, good staff.
The chef, the boss, the staff, everything is good.
Naibala Lodge imeingia katika kinyang'anyiro leo hii ya baadhi ya hoteli ambazo zitakuwa kwenye standard na katika hospitality nzima ya utalii.
Unyeti na umuhimu wa tukio hili basi unamvuta hapa naibu gavana wa kaunti ya Kajiado kutoka taifa la jirani la nchi ya Kenya, Mheshimiwa Ole Mushushu, naye amefika hapa, lakini moja tu ni kufungua na kuzindua rasmi hoteli hii ya kitalii.
Natumai jambo hili ni jambo la kuigwa. Asante kwa ndugu yangu Kisioki kwamba wakati unaofaa tubadilishe ng'ombe tuweke katika uwekezaji ambao tumeona leo. Hakuna kiangazi itakayokuja na kuondoa loji hii ya Naibala Manyara, na utakuwa umewekeza mali zako ambao ni ng'ombe panapofaa.
Sasa wageni wakija wengi wanahitaji vitu viwili. Moja, wanahitaji wahakikishe wanafika kwenye vivutio hivyo. Kwa hiyo kwa maana ya road infrastructures ambao ndio eneo langu, kuhakikisha kwamba anafika. Maana ukiambiwa unatakiwa ukaone kitu alafu huwezi kufika tena inakuwa ni issue. Lakini ya pili ambayo sasa ndugu yetu amejibu kwa vitendo ni hii ya kuhakikisha kwamba mgeni akija anapata pa kulala.
Mheshimiwa mgeni rasmi, leo tunashuhudia kutimia kwa ndoto ambayo ilianza takriban miaka 7. Fedha zilizotumika kujenga mpaka hatua tuliyofikia leo, asilimia zaidi ya 70 zimetoka kwenye mradi wangu wa mifugo na asilimia 30 imetoka kwenye biashara na vyanzo vingine vya mapato.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.